Naitwa Thomas Mlanda. Mimi mwaka niliozaliwa 1925.
Maisha yalikuwaje kipindi miaka hiyo ya 30, 40, kipindi wewe bado upo kijana? Maisha kwa maana ya hali ya upatikanaji wa hela, vyakula, nguo, yalikuwaje? Mlikuwa mnapata wapi nguo?
Sasa sikiliza, tulikuwa tunaweka nani kangozi hapa
Mbele
na
na nyuma.
mwanamke hivi hivi, hata mnakaa msichana hapa hapa na matiti yake na wala hata roho hashtuki, mnaangaliana Mungu tu na hapa na kwa hapa
We, unasema kweli? Zamani hiyo.
hamna.
Kwa hiyo nguo mlikuwa hamvai?
Tulikuwa nani kujifunika ngozi za ng'ombe.
Unasema mlikuwa mnavaa ngozi, mnafunika mbele na nyuma. Mwanamke mlikuwa hamwezi kuwatamani au zamani?
Hamna, hamna, hamna. Kwanza ukiwa mpuuzi wa kwenda nani, ukishafanya vya kufanya lazima asubuhi nani anapeleka ripoti kwa mama yake, mama yake peleka wajumbe, anaitwa. Baada ya kuitwa watu wengi, alafu wanawe kulikuwa kile kiboko cha hawa nani kiboko analala, alafu wanachukua kanguo kanani wanaweka hapa penye matako, fimbo na chumvi, uwezi
Mbele za watu.
mbele za watu.
Hapo kabla sasa mlipata wapi nguo kipindi hicho ambacho mlivyokuwa baada ya hizo ngozi kufunika mbele na nyuma?
Si Waarabu.
Ehe, ndo alioletea sasa nguo.
Waarabu. Sasa nguo yenyewe hiyo Marekani hakuna wala kaputula wala hata mama wala sketi nani hii nguo nikadiki tu hiyo
Kaniki.
hata wale watoto nikadiki hiyo hiyo moja moja, wala hakuna hata sketi wala cha nini. Kama ana mwanamume hiyo hiyo mnajifunika hiyo hiyo,
Kulikuwa kuna maduka, labda ukitaka sukari unaenda kununua sukari, chumvi ilikuwa mnapata wapi?
hata chai utampata, sukari utaipata wapi kwanza? Kulikuwa hakuna.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa mnakunywa
Ni ugali tu, ni ugali tu.
kuanzia asubuhi?
Ugali mnakwenda kushinda mashambani, mnarudi tena mnakula ugali basi.